Hatimaye tena kwa mara nyingine katika sehemu ya nne ya dude zito kabisa inaita The Starry Night, samaki mtu baba. Tunasonga mbele zaidi sambamba na Professional, the big bro Professional katika sehemu ya nne ni sambamba kabisa na James Kliba Madare stand mwisho hii. Huyu ni brother wangu aisee, yani brother kabisa, tumbo moja toka nitoke, lakini sema tu ndo vile kila mtu ana mama yake na baba yake. Yeah, lakini pia sambamba na mtaalamu wanamuita Sadiki ma DVD, anawakilisha pande za Masasi karibu na Adam Vias. Katika sehemu ya nne kipi kinakwenda kujiri katika dude zito anaita The Starry Night. Ibani pale Kariakoo mtaa ndipo tulipo kupitia 0715269900. Basi kwa wewe ambaye uko mbali unaweza ukatumia namba hizo ikawa ni safi kabisa, au ukapata huduma zetu popote pale ulipo. Lakini pia usikose kutembelea katika YouTube, pia tunapatikana katika channel yetu inajulikana kwa jina la DJ Professional TV Online. Vigongo kama hivi pia vinapatikana YouTube. Ni juu yako tu kuweza kusubscribe ili tuweze kwenda sawa. Wakati teknolojia inazidi kupaa juu zaidi, basi tunaenda nayo sawa, hakuna kubaki nyuma, ama vipi? Sehemu ya nne hii hapa, twende sawa.
星辰里，大海里，我是枯萎的鱼，留下第一滴泪是分离。茫茫的人海里，我只为你悲喜，为你阻挡人间风里，受了伤也要相遇。
Na of course ni pale ambapo tulishia ndipo tunapokwenda kuanzia. Jamaa amejitoa kimasomaso kusafisha yale magudulia. Sasa acha apate shida, maana ananuka ni aje. Hiyo harufu sio nchi hii. Afadhali hata mtoto wa kike alikuwa anatumia kale kaua, akijaribu kuvuta harufu hivi kidogo inasaidia. Basi sasa hiyo binti amekaa zake pembeni, akasema sasa nimemaliza.
谢了。
Asante.
你我萍水之交，你干嘛那么帮我？
Ehe, na wewe kwa nini hasa umeamua kunisaidia? Sasa hebu niambie sababu. Yeye akasema unajua.
集市一个卖东西的。
Unajua huwa anakuja kuuza matunda yangu hapa. Hawa wafanyakazi ndo kama wateja wangu. Biashara yangu inategemea hawa watu, ndio maana nimeona hata nikikusaidia sio mbaya. Unauza nini? Nauza matunda. Matunda?
将
Basi mimi nitakuwa mteja wako namba moja. Sasa napenda sana matunda.
我叫小相公。
Akasema sawa. Naitwa Xiaogong, yani maana yake naitwa mume wangu.
公，这样的名字，你取这样的名字是？
Mume wangu? Hilo ndo jina gani tena hilo? Umeamua kuchagua hilo jina ili wasumbue watoto wa kike, si ndio?
是我爹娘小时候给我取的。
Anasema hapana, ni wazazi wangu ndio walinipatia hilo jina nikiwa mdogo.
哎，
Na mimi pia nakumbuka utotoni nilikuwa na rafiki alikuwa anaitwa mume wangu. Ndio hivyo.
我知道。
Mimi naitwa Luli. Najua.
你知道？
Unajua unamaanisha nini? Namaanisha nimeelewa, si unaitwa Luli.
小鲁丽，
Okay. Huyu jamaa anavyoonekana ni rafiki wake wa utotoni. Ila story yake tutaipata mbele zaidi. Basi wakati huo upande wa pili Prince Julan ilibidi wazungumze kidogo na huyu samaki mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hapa.
只有你我前来
Sasa mimi nimepewa oda ya kuja kufanya kazi hapa kuhakikisha na walinda samaki watu wenzetu kisirisiri, lakini
中保护王子，心中王子无怪。
sasa hii ni takriban mwaka mzima tangia nimetoka baharini, niko huku nchi kavu, naishi hapa kisirisiri kwa ajili ya kuwalinda samaki watu hawa.
大祭司上岸买酒，突然失踪。
Sasa ndo namuuliza na wewe Prince, sababu yako hasa ya kuja huku kufanya kazi ni ipi? Ndo anamwambia sasa yule mtabiri wetu bana amepotea, na inavyoonekana kapotelea maeneo haya haya.
我简单才
Nilifanikiwa kupata kieleni ambacho alikuwa anavaa maeneo haya haya pia.
至少是
Kwa hiyo ndo maana niko hapa kwa ajili ya kufanya upelelezi. Sasa lakini sijawahi kusikia story kama hiyo maeneo haya.
查一下此事。
Sema basi weka mtu mwingine pia anisaidie kufanya uchunguzi.
大祭司消
Kipata taarifa yoyote nipatie.
不想让人类知道我的真
Nijulisha, nasema ina shida. Lakini hakikisha pia hakuna binadamu anatambua mimi ni nani.
秘而不宣。
Na swala kwamba huyu mtabiri amepotea pia linapaswa kuwa siri. Basi upande wa pili ndani huku mtoto wa kike anamuita Alia anavua nguo. Kumbuka ni siri yake kwamba yeye ni wa kike. Sasa yuko mule chumbani.
Kumbe bana kifuani huwa anafunga nguo fulani hivi ambayo inazuia matiti yasionekane. Sasa ila ametoa hicho kitambaa, wakati huo jamaa anakuja. Kumbuka anashare chumba, anasukuma anashangaa mlango umefungwa. Sukuma wapi? Kagonga hodi.
开门！
Fungua mlango.
我在换。
Niko nabadili nguo.
都是男的，怕什么？
Sasa si wote ni wanaume, kuna shida gani? Si unaogopa nini?
搞什么花样？
Huyu anataka kufanya nini? Asukuma mlango. Binti alishtuka. Kadondosha kile kitambaa. Jamaa kaokota.
这是什么？
Na hii nini?
这是我
Anasema hiyo nitaka kujinyonga, ni kitambaa cha kujinyongea. Ukisababisha tu siku moja nikafukuzwa kazi na jinyonga. Binti akaondoka. Alikosa sababu ya kusingizia. Jamaa kuelewa. Basi wakati huo mazoezi hapa na pale, jamaa anawaonesha alivyokuwa na shabaha. Nikamchezo wako, kila mmoja anashangilia, kabinti ndo kanakuja. Yaani unaambia wote hao wanajua huyu ni wa kiume, kumbe ni wa kike. Jamaa alimkata jicho sana, kana mwangalia maeneo ya kifuani. Binti akaanza kujiuliza, huyu mpumbavu mwenye macho ya samaki atakuwa amegundua kama mimi ni wa kike nini? Jamaa akamsogelea. Hatua jamani, tuendeleeni kucheza. Jamaa akamsogelea pale. Wewe.
吴居兰，连男人都下得去。
Huyu jirani vipi? Yaani mbona unakuwa hivi? Yaani unaanza kutamani mwanaume mwenzako. Jamani anatamani mwanaume mwenzake. Watu
欧阳之
Anatamani mwanaume mwenzake. Jamaa akamwekea nguo fresh akamwambia ni nguo yako ndio ilikuwa imekaa vibaya.
你的衣服
Sasa tuendelee kucheza. Binti alikuwa na mawenge. Hatimaye majira usiku tena. Jamaa anatandika zake fresh nini kwa ajili ya kulala. Kabinti kamefika kadada.
哎呀，
Kanapiga pombe. Kanavunga yani ka kiume kabisa.
胡姬入怀，
Sema hii pombe ni nzuri sana jamani. Nimeipenda kweli, imenichangamsha.
十八娇傻和，
Huyu jirani, unaonekana una akili lakini wakati huo unaonekana mpumbavu.
要不改如何？我最中意的那个兰儿娘子，那可真国色。
Alafu yaani nimekutana na warembo aise, kuna warembo kule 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 baa kule. Kuna warembo hatari, jamaa kutaka hata kumjibu. Kanavunga kamelewa kinoma. Eti kamekutana na warembo wakati kenyewe karembo pia.
你这什么意思啊？
Hey, vipi unamaanisha nini kufanya hivyo?
骗子是不是？我告诉你，
Yaani mimi naongea na wewe lakini unanikaushia tu.
色服还
Mimi ni bouncer unaniona? Wewe nilivyo bouncer.
花了。
Ambia bouncer.
问你服不服，跟花有什么关系？
Yaani hata nikienda kuomba kazi ya jeshi wananipatia. Jamaa kicheki kamkono eti bouncer, kamkono kalaini hivyo.
好不容易演男人演的那么像，
Akasema sasa kuigiza mwanaume ni kazi.
也不知道把这
Jamaa sijui amenigundua. Huyu mpumbavu mwenye macho ya samaki huyu. Jamaa amelala. Basi upande wa pili sasa, yule mtabiri maskini ameshaanza kumchezeshea kichapo hatari. Chapa! Alichapwa mno maskini yule binti anasema jamani acheni. Acheni kumpiga ticha wangu. Njooni mnichape mimi badala yake.
救我来啊！
住手！
Haya acha acha natosha.
大祭司，我
We mtabiri, naomba nikuulize tena kwa mara nyingine.
如何建成苍冥？
Hiyo meli inatengenezwaje?
还是那句话，
Nasema nitakupa jibu lile lile. Sina cha kusema katika hilo, sijui chochote. Ni kweli hautasema chochote?
这些年，
Nasema kwa miaka mingi sana, binadamu na samaki watu tumeishi kwa amani.
人两族之姓氏，
Na hili ni swala ambalo limedumu kwa vizazi vyote. Sasa endapo vita itatokea, matatizo yatakayokuja kuibuka, hakuna mtu atakayetazamia.
就不要
Ni sawa na kuwasha moto alafu na kwenda kuungua mwenyewe.
个人可以幸免于难。
Mtapata matatizo makubwa ambayo hamtaepuka. Hakuna atakayeweza kuepuka. Hilo ni onyo nakupatia. Amepigwa vibaya na kuambia ni damu zinatoka hadi mdomoni ese.
Jamaa ilibidi arudishe ripoti, my lord. Huyu binti amegoma kusema.
会没
Na kama tukiendelea kumpiga na wasiwasi anaweza kufa.
那我们就跟他慢慢玩，
Akasema basi tuendelee kumbembeleza taratibu.
是他的错。
Nataka kuona kama mdomo wake utakuwa mgumu sana kufunguka kuliko kwa njia zote ambazo nitazitumia.
方才大
Sasa lakini kuna jambo ambalo nashindwa kuelewa. Unajua ameniambiaje?
两族开战，
Kwamba eti ikitokea sisi na samaki watu tukaingia kwenye vita, tutasababisha madhara makubwa ambayo hakuna anayeweza kutazamia.
我不要引火
Ni kama tunawasha moto ambao utatunguza wenyewe.
苍明。
Au mheshimiwa, hiyo meli unayotaka kutengeneza, hapo unataka kutengeneza meli kwa ajili ya kupambana na samaki watu.
第一天我猪儿
Sema isa, nilishakuonya tangu mwanzo. Tangu mwanzoni ulipoanza kunifanyia kazi kwamba funga masikio, ziba mdomo, ziba macho. Usiulize kitu ambacho kupaswa kuuliza. Usisikie kitu ambacho kupaswa kusikia. Na usione ambacho hutakiwi kuona. Sema sawa my lord, nimeelewa.
师傅，师傅，
Pande wa pili kadada anakuambia kanaita tu teacher, teacher, jamani teacher.
是啊，师
Teacher nijibu basi, uko salama kweli? Teacher.
傅，
Teacher.
我没事。
Anambia niko salama.
师傅，
Teacher, tunafanyaje?
我们不能这样坐以待。
Hatuwezi kuendelea kutulia tu tusifanye chochote.
我们得活着。
Akasema lazima tu survive, lazima tuwe hai ili turudishe ripoti upande wa pili. Lazima tuwape taarifa wenzetu. Kwa hiyo tujitahidi tuendelee kuvumilia tuwe hai. Sasa hizi taarifa zikifika upande wa pili, kitakavyokuja kunuka hapa mimi simo. Maana hao samaki watu wakichachamaa hao balaa lao hakuna awezaye kulizima. Basi lakini wakati huo mtaalamu anamuita Lord Lu amelala, ndoto inamjia, anakumbuka maisha ya zamani sana, siku ambayo wazazi wake pamoja na ndugu zake wengine waliweza kupoteza maisha. Ni wakati ambao alikuwa kwenye meli akiwa bado kijana mdogo kabisa, na dada yake ndo alikuwa kadogo, yani ndo vile kametoka kuzaliwa. Kuna majanga aliweza kutokea na uvamizi alikadhalika. Mama alikuwa kwanza kuuawa, akabaki baba. Kwa analia tu mama, mama jamani mama. Kadada ndo wako hapo alia. Kipindi hicho kakiwa kadogo kabisa. Hali ilikuwa ni mbaya mno. Baba aliochukua watoto wake kaweka kwenye kikapu. Akasema hebu hakikisha unamlea mdogo wako. Yeye akaenda kupambana nao wavamizi. Ndio jamaa anazinduka kutoka usingizini. Ana hasira kinyama nyama nyama. Kinoma yani. Yaani akikamata huyo adui atamtafuna saa hiyo hiyo. Anahema vibaya. Amezinduka kutoka usingizini. Alinyanyuka akaanza kufanya ibada kwa ajili ya wazazi wake waliopoteza maisha usiku wa siku ile.
爹
Anasema baba na mama, wajomba pamoja na shangazi, imekuwa ni miaka 20 sasa,
的大仇
bado kisasi ambacho kimo ndani yetu sijawahi kusahau hata siku moja. Kwa miaka yote hii nimesurvive, nimepitia shida nyingi, lakini nimeweza kuishi mpaka leo.
给我复仇的力量，
Yote ni kwa sababu nahitaji kulipa kisasi. Na hapa kwamba nitatumia damu ya adui yetu kama sadaka kwa ajili ya roho zenu.
在天之灵。
Tuacha hayo, tunahamia upande wa pili. Binti mpaka leo hajarudi nyumbani, unaambiwa. Sasa kaamua kwenda kuoga. Kwenda kuoga kwenyewe ni kwenda kwa kunyemelea. Fika nje anakuta kuna radi hatari. Katoa zake nguo nini? Kaingia bafuni anaoga. Kati msela amelala usiku wa manane. Katindua na nywele zake, yani ukimuona hapa bila shaka utatambua kabisa kwamba ni mtoto wa kike. Amefanania kama wa kike sasa. Ghafla nashangaa mlango umefunguka, jamaa amekuja kuoga tena. Jamani, mchokozi huyu.
Binti kabidi azame kwenye maji chap. Jamaa akatoa zake shati kaweka pale pale ambapo shati ya mtoto wa kike ilikuwepo. Binti akanyanyuka na kuzima taa.
什么人？
Nani huyo? Kazama kwenye maji tena. Jamaa akasogea taratibu. Kasogea upande wa pili, binti alikurupuka na shati huyo. Kaona tu mtu kwa mbali kaenda, lakini ni giza sasa, maana taa ilikuwa imezimwa na ni usiku hapo.
澡堂里雾气那么
Binti karudi ndani anasema da, jamaa sijui kaniona, sijui itakuwa hajaniona, kulikuwa na giza bana. Jamaa ndo anarudi sasa, ametoka kuoga.
镜子，去洗澡。
Huyu jirani, ulikuwa hujamaliza tu kuoga mpaka sasa hivi?
你穿了我的
Sema sio umevaa shati langu bana, shati lako hili hapa. Kumbe binti alivyokurupuka alichukua shati la msela.
我，
Hey, jamani samahani, sikukusudia kufanya hivyo. Alimsogelea. Avuta hicho kipini. Wow. Mama! Saa ngapi nywele zisishuke?
是女生，
Kumbe ni mwanamke.
你
Sema ise, tulivyokuwa kule bafuni hujaona kitu eti? Au umeniona, umenichungulia nini?
下流！
Wewe jamaa aje wewe, unakosa hata aibu, unachungulia watoto wa kike.
全共同
Anasema wewe ndo ambaye hauna aibu.
沐浴。
Ukijua kabisa ni wa kike lakini umelala na mimi kitanda kimoja siku mbili. Tunakaa chumba kimoja. Alikuwa anapita tu binti na mawenge hatari. Jamaa akaona basi hatuwezi endelea kulala kitanda kimoja tena, mtu mwenyewe kumbe wa kike. Ngoja nihame nilale zangu hata chini, mwachie kitanda. Wamepewa chumba chao special na inapaswa kuwa siri, ubinti atakiwi kutambulika kwamba ni wa kike sababu yuko peke yake wa kike hapo. Wengine wote ni vidume. Basi hatimaye ni asubuhi nyingine tena. Binti anajiwekaweka fresh, lakini ghafla kiongozi amefika tena. Lulie.
这个吴菊兰
Anasema huyu jirani.
事情说出去了吧？
Huyu jirani atakuwa ameshamwambia kama mimi ni wa kike nini? Tafanyaje sasa?
把你的宫宴，
Anasema sasa naomba nione kitambulisho chako.
哦，
Ah, kitambulisho, okay. Alisi labda jamaa akamchomesha. Ambia hicho hapa.
李管事，
Sasa lakini mheshimiwa, vipi ghafla umeanza kukagua vitambulisho tena?
听说没有宫宴的人抓到官府去审问，弄不好
Anasema kuna mtu anasumbua sumbua huko mjini, ni mbakaji ameibuka sasa, serikali inamtafuta, ikatuambia tukague vitambulisho hadi huko. Ghafla jamaa amefika.
你的宫宴
Ujirani, hebu tunaomba kitambulisho. Leta kitambulisho tukague.
我
Jamaa kaanza, oh, kitambulisho, okay. Jamaa hana kitambulisho, si unajua ni samaki.
采花大盗，
Anasema kuna mbakaji huko mjini anasumbua sasa, hajakamatwa mpaka sasa, ndio maana tunafanya ukaguzi.
草木皆兵，
Binti akajua ati yule jamaa pale alipo hana kitambulisho, ndio maana anakodoa macho.
你还愣着干嘛？
Oya vipi, mbona bado umesimama? Si unipe kitambulisho sasa nikague. Binti akaandika jina la msela chap chap. Kumbe ana vitambulisho feki vingi vya kutosha.
你的宫宴在这儿。
Ujirani, kitambulisho chako hiki hapa bwana, ulikuwa umesahau kwenye begi yangu. Kampatia jamaa akakagua pale.
行了，
Anasema okay, sawa, nishakagua.
一会儿记得准时上工啊。
Haya jamani, kumbukeni kuja mapema kazini, eh?
我可提醒，
Muda utakapofika tu hakikisheni mnawahi.
这个采花
Lakini nawakumbusha pia muwe makini, sababu si unasikia kuna mtu ni mbakaji huko.
才女的，
Yaani hajalishi ni wa kiume wa kike, yani kwa hiyo kuweni makini. Kadada akasema haya poa. Kamsaidia kweli jamaa.
看来谁都有点秘密嘛。
Kutoka nasema ise, unaonekana huna kitambulisho bana.
你早就被弄到官府去了。
Sasa imekuwaje ukawa huna kitambulisho? Nishukuru mimi, bila mimi leo. Nasema nashukuru sana.
反正我的宫，
Usio na wasiwasi, hata cha kwangu pia ni feki. Kwa hiyo wote tuko sawa tu. Sasa unaonaje tukishirikiana tukawa tunafichiana asili mimi nawe? Tupinge basi kama uko tayari. Amazing, wow. Wakapinga. Huku upande wa pili mtaani nakwambia kuna jamaa fulani leo anamfukuza mamake. Mama, umekula magunia mangapi ya mchele mpaka sasa?
东找押解去。
Unakula kula tu ovyo ovyo, hebu toka hapa, sina pesa za kuendelea kukulisha mimi.
还好吧？
Sema mama, uko salama? Jamaa amefika sasa kamdaka mama.
我娘说，
Wewe mimi naongea na mama yangu inakuhusu nini? Walimkunja. Kibo.
这位郎君，
Anasema mheshimiwa samani.
亏你还知道他是
Sema mpuuzi mkubwa wewe.
你娘心
Bahati yako tu unatambua kwamba ni mama yako. Sasa unawezaje kumfanyia hivyo mama yako? Unajua kapitia shida kiasi gani kukulea mpaka umefika hapo ulipo?
的庇护，是人生最大。
Mzazi wako ndo kumfanyia hivyo?
你不仅不
Huoni kama unajitengenezea laana mwenyewe?
你娘，你简直
Yaani badala ya kukaa vizuri na mama yako, mjali, msaidie. Sasa mheshimiwa, sio kwamba sitaki kumsupport mama yangu, ila familia yangu na midomo sita, yani na watu sita ambao wanakula tu wananitegemea mimi hapa.
全部。
Kwa hiyo nimeshindwa sasa, nimekosa namna, sina pesa. Akapewa pesa. Huyu jamani Lord Lu, kama umemcheki vizuri, ana cheo kikubwa, kwa hiyo na pesa pia kwake sio shida. Sema sasa, kwa kuwa umekubali kupokea hiyo pesa, kisha mama yako unamtunza vizuri. Kitokea matatizo tena sitakusamehe.
你以后就安心住在这儿吧，
Mama, usiwe na wasiwasi, ishi maisha mema tuna mwanao.
你就到市。
Na huyu jamaa akikusumbua tena, njoo tu kule bandarini, mimi ndo mkuu wa bandari. Mkuu wa bandari?
这位是新上任的。
Anasema ndio mkuu wa bandari, huyo anaitwa Lord Lu Zhao.
陆大人，谢陆大人，大悲的救世
Lu Zhao. Asante sana Lu Zhao. Kila mmoja alimuona jamani wa maana kweli kweli. Basi wakati huo mtoto wa kike wanamuita Alia. Yuko na kazi leo ya kusukuma mzigo mmoja mzito kweli. Jamaa si alishajua ni wa kike, akaja kumpa company.
下次再
Walipofika mbali ulipata fursa ya kupiga stori mbili tatu.
谢
Anasema ukiwa na kazi ngumu kama hii usijilazimishe, niite tu nitakusaidia.
秀
Lakini pamoja na kuwa maisha yako sio mabaya, hivi kwa nini hasa umeamua kujifanya kama wa kiume na kuja kufanya kazi huku?
意思，
Anasema mimi napenda hii kazi bana. Japokuwa sio kwamba ni pesa ndo nataka, lakini naipenda hii kazi na enjoy. Badala ya kukaa kule kwenye chumba nimefungiwa nafundishwa tu masomo ya ajabu ajabu, nimeona ni bora nije nifanye ninachokipenda.
只好一不做二，
Lakini kwa bahati mbaya sasa wanawake hawaruhusiwi kufanya hii kazi, ndio maana ikabidi nijifanye kuwa wa kiume ili nipate nafasi ya kufanya hii kazi. Naipenda mno.
为了玩耍
Ni kazi ambayo babake pia alikuwa anafanya.
成功，
Sasa kwa hiyo umeamua kujifanya wa kiume na kuja kufanya kazi hapa.
连婆家都难找吧？
要你下
Sitakuwa ngumu kwako pia kupata mume sasa kukuoa kama una act kama mwanaume.
公爷，
Anasema wewe usijali bana, hayo niachie mimi. Lakini na wewe ilikuwaje? Mbona hauna kitambulisho?
不说就不说，
Jamaa akasita sita akasema basi sawa, kama unaona sio vyema kuniambia sasa hivi usijali.
不过
Siku ukijisikia kuniambia basi niambie.
不坏。
Lakini ninavyokuona sio mtu mbaya kabisa.
等等，你该不会是？
Hebu subiri. Au wewe ndo yule mbakaji wanayemtafuta nini? Alimtazama.
我看你。
Sasa nafikiri wewe ndo unafanana kabisa na huyo mbakaji. Binti alicheka tu. Niseme asante sana katika sehemu ya 4 sina la ziada. Picha naita The Starry Night Starry Sea. Samaki mtu. Usikose katika sehemu ya 5. Professional Patena, Big Blow Professional. Kupitia 0715269900. Unapohitaji vigongo kama hivi, ni vyema ukafika tu pale Kariakoo Mtaa Agri, ukatafuta ofisi ya Professional ipo. Mapema sana utakuwa ni wa kwanza kama sio wa pili kupata vigongo safi kabisa mara vinapotoka. Lakini pia kwa kazi za Kigamboni unaweza kujiongea pale Tumi Mangeni sambamba na Shani akupatie huduma babu kubwa kabisa. Movie zetu ni quality, sound imetulia na nini kama jinsi ambavyo mwenyewe unaikubali, ama vipi? Yera, hii picha ni kali, ni shida kadi tunasonga mbele tutakubaliana na mimi, usikose.